Hosteli za Magufuli hutumika kuhifadhi wasafiri kutoka nchi zilizoathirika na virusi vya korona. Waziri mwenye Wizara ya Afya Ummy Mwalimu amesema lengo ni kudhibiti mwenendo wa wasafiri hao, ambapo sehemu hiyo itakuwa na ulinzi kwa saa 24.
Hawa sio wagonjwa, ni wasafiri kwa sababu wanatoka kwenye nchi zilizo na maambukizi ya virusi vya korona. Kwa hiyo wasichukuliwe kama ni wagonjwa, lakini pia tunawachukulia kwamba miongoni mwao kuna mmoja, wawili, watatu wanaweza wakawa na maambukizi ya virusi vya korona. Kwa hiyo tutawaweka hapa kwa siku 14 kwa lengo la kuwaangalia afya zao.
Tanzania ina idadi ya watu 20 waliobainika kuwa na virusi vya korona, ambapo watatu wamepona na mmoja amefariki dunia. Ujumbe wa namna ya kujikinga na virusi vya korona wazidi kutolewa makanisani. Askofu wa Kanisa la Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Ziwa Rukwa, Mchungaji Mathayo Kasagala amekemea wanaobeza na kufanya maigizo na ugonjwa wa korona. Hosea Cheo alikuwepo kanisani hapo na hii hapa ni taarifa yake.
Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni.
Ni katika kanisa la Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Ziwa Rukwa, usharika wa Misunkumilo, ibada imeendelea. Wakati baadhi ya waumini wanatii masharti ya kupambana na ugonjwa wa korona, lakini kuna baadhi wanadaiwa kufanya maigizo dhidi ya ugonjwa wa korona.
Tunapoambiwa kunawa, pengine tutaona kama ni maigizo. Nimekuwa nikipita kwenye maduka, naona kuna ndoo zimewekwa maji, kuna sabuni zimewekwa pale, lakini watu wengine wakifika anaweka tu mikono tu kama kujaribu tu awaridhishe watu wa sokoni au watu wa dukani. Naomba usifanye kwa igizo.
Katika kujikinga na kudhibiti ugonjwa wa korona, ni vema kuendelea kuwasikiliza wataalamu wa afya zaidi.
Chukulia userious wa tatizo hili na pia kuchukua tahadhari ambazo zimetolewa na wataalamu wetu wa afya.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Ni kawaida kuona maeneo ya kucheza watoto na sehemu za mapumziko zikiwa na watu wengi mwishoni mwa juma. Alfa Wawa ametembelea baadhi ya maeneo hayo jijini Dar es Salaam kuona hali ilivyo kwa sasa na ameandaa taarifa ifuatayo.
Heka heka za jiji la Dar es Salaam, misongo ya kazi na harakati nyingine za kimaisha zinafanya maeneo ya kupumzika kama bustani, maeneo ya kucheza watoto kuwa sehemu muhimu katika jiji kubwa kama hili. Lakini COVID-19 imefanya hali kuwa tofauti. Dar es Salaam Zoo ambayo kwa kawaida huwa na wageni wengi, lakini kipindi kama hiki kumekuwa na uchache wa wageni na kumekuwa na ukiwa na ukimya mkubwa mahali hapa.
Ugonjwa huu wa corona umechangia sana kutushushia idadi ya wageni. Siku za high season au kipindi cha wageni wengi tunakuwa na makundi kuanzia 40 mpaka 50, lakini sasa hivi tunaweza kukaa tukapata kundi moja au hakuna kabisa.
Lakini swali la kujiuliza ni namna gani maeneo ya kupumzika yanakabiliana na ugonjwa unaotokana na virusi vya korona.
Tunaambiana vile vile mtu akae mita 2. Sisi tunachukua tahadhari zaidi mita 3. Watu wasikae mazingira karibu karibu sana, na hakikishe mtu ananawa. Imekuwa kama ni wimbo wa taifa.
Wale niliokutana nao hapa hawakuficha hisia zao za kwa nini wanatembelea maeneo haya.
Huwa napenda sana kufanya utalii wa ndani. Ukija sehemu kama hizi kuna vitu mbalimbali ambavyo unajifunza.
Nakuja kupumzika kuliko unakuwa mjini pale pressure pressure honi na nini.
Uongozi wa Dar es Salaam Zoo unaeleza mipango iliyopo kuendeleza zoo hii na kumshukuru Rais Dr. John Magufuli kwa kuhamasisha wananchi kupenda kutembelea maeneo ya vivutio.
Shukuru Mheshimiwa Rais kutuombea tukapunguziwa na sisi bei za wanyama pia na kwa urahisi. Sasa toka alipokuja hapa tushukuru Mheshimiwa Rais kwamba katufungua na sisi tumefunguka zaidi, tumekuwa na upeo mzuri, tunaona kwamba tuna hamu, tunaona kwamba kumbe na sisi twapendwa hapa.
Alpha Wawa, TBC.